Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na mchezo ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku wakiwaalika Azam Football Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine ni mchezo wa mzunguko wa tatu wa ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga anakamata nafasi ya pili akiwa amecheza michezo miwili. Yanga Sports Club ameshinda michezo yote miwili, amefunga mabao 4 naye kuruhusu goli moja. Yanga ana alama 6 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Azam ambao ni wageni kwa upande wa Yanga Sports Club, wao wanakamata nafasi ya 5 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, na Azam wamecheza michezo miwili, wameshinda mmoja na kusare mchezo mmoja. Azam amefunga mabao 3 na yeye kuruhusu goli 2, ana alama 4 zinazomfanya kukamata nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya Azam Football Club, hebu gonga like video kisha nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako mchezo huu utamalizika kwa magoli ngapi kwa ngapi? Nenda eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha kinoma. Kuelekea katika mchezo huu head to head, yani Azam na Yanga zimekutana mara 16. Katika mara 16 ambazo Yanga na Azam wamekutana, basi sare ni mara 5, Azam akishinda mara 5 na Yanga kushinda mara 6. Tunaona Yanga ndiye aliyemfunga zaidi Azam katika historia ya vilabu hivi kukutana kunako ligi kuu ya NBC ama ligi kuu Tanzania bara. Lakini msimu wa mwaka 2021 2022 timu hizi zimekutana mara mbili. Yanga katika dimba la Mkapa alimfunga Azam goli 2-0, na katika dimba la Chamazi Azam akiwepo nyumbani kwake alifungwa bao 2-1 dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo kwa msimu uliomalizika Azam alikuwa mteja wa Yanga Sports Club, na huu ni msimu mpya, msimu mwingine Yanga wanakwenda kucheza dhidi ya Azam Football Club. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ndugu Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kuthibitisha Yanga itakwenda kukosa huduma ya wachezaji 8 ambao ni muhimu katika kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa upande mwingine ameweza kuthibitisha hili siku ya leo kunako press conference kabla ya mchezo dhidi ya Azam Football Club. Nabi anasema hivi: Yanga Sports Club itakwenda kumkosa mchezaji Crispin Ngushi ambaye alifanyiwa operation ya goti. Kwa hiyo Crispin Ngushi ataendelea kukosekana kunako kikosi cha Yanga kuelekea katika mchezo dhidi ya Azam Football Club. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Yacouba Songne ambaye naye pia bado hajafikia 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Mchezaji mwingine wa Yanga ambaye atakwenda kukosekana ni Lazarus Kambole ambaye kwa upande mwingine naye pia hajawafiti kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Mchezaji wa tatu wa Yanga Sports Club ambaye atakwenda kukosekana, mchezaji wa nne ni Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba mchezaji huyu hajapatiwa vibali na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo Tuisila Kisinda atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Azam Football Club. Lakini bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra Mdaka Mishale, huyu naye pia alipata majeraha katika mechi ya mwisho ya Yanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine bado ataendelea kukosekana kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ambaye atakwenda kukosekana ni Jumaa Shabani Soda Bemba ambaye alikuwa akiumwa malaria na kocha ameweza kuthibitisha hilo. Kwa hiyo Jumaa Shabani Soda Bemba naye atakwenda kukosekana. Wachezaji ambao pia wawili wana hatihati ya kucheza ama kutokucheza, ni kocha atakwenda kuangalia namna gani anakwenda kuwatumia ni mchezaji Stephane Aziz Ki ambaye alipata majeraha katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC ukiwa ni mchezo wa kirafiki na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Bila kumsahau Jesus Ducapel Moloko, Yesu wa Kongo, naye pia atakwenda kukosekana, kuna hatihati za kukosekana kwa vile alipata majeraha katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha Coastal Union Tanga. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na orodha ya wachezaji hao wa Yanga kukosekana mbele ya Azam. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment hapo. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.